Uhali gani mtazamaji wa Bona TV, nukta chache baada ya mchezo wa Young Africans pamoja na TP Mazembe, nikiwa na maana TP Mazembe kwenye scoreboard dhidi ya Young Africans kumalizika na Yanga kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Limeibuka jambo bwana, baada ya aliyekuwa ama msemaji wa kikosi cha Young Africans, namzungumzia bwana Haji Sunday Manara, kuibua mjadala mpya katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti caption ambayo pengine imeleta ukakasi kwa wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania, lakini pia kwa wale ambao wanaufuatilia mpira wa miguu kinaga ubaga na kujua kile ambacho kinajiri kwenye vilabu vya Tanzania. Haji Sunday Manara nukta chache zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti jambo bwana ambalo linahusu mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe baada ya mchezo huo kufika ukomo wake. Manara bwana aliposti caption ambayo inasomeka kwa ukakasi, lakini pia alitanguliza picha ya wachezaji pamoja na matokeo ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Chini yake akaandika caption ambayo inasomeka hivi: Alhamdulillah, rekodi ya taifa, rekodi ya Tanzania. Akiweka hapo vikopa vya kupiga makofi, lakini akaendelea kuandika kwamba haijawahi kutokea timu yoyote, narudia, timu yoyote kutoka Tanzania kufikisha pointi 13 ndani ya mabano 13 katika group stage ya mashindano ya vilabu Afrika. Akiweka hapo ishara ya kushukuru, lakini akamaliza kabisa kwa kuandika kwamba heshima kwenu wachezaji na benchi la ufundi kwa rekodi hii kuwekwa. Thanks viongozi, wanachama, mashabiki wetu, mmeletea heshima mpya katika football ya Tanzania. Akamaliza kwa kuandika kitaga hapo cha kushukuru, lakini pia akamaliza kabisa kwa kuandika kwamba hii ndiyo Yanga sasa na sisi ndio wananchi. Akaweka vikopa vya moto na kuwatagi Young Africans. Lakini bwana, watu wakaja kucomment chini yake hapa, namuona Oscar JR akaja kucomment ya kwamba Simba alimaliza na point 13, utakuwa umeelewa uji wa futari kuku wewe. Akaandika kikopa hapo cha kucheka chini yake. Wengine pia wakaja kumkumbusha pia Haji Sunday Manara, Manara umeelewa sio bure, Simba ilimaliza na pointi 13, nyumba yake yupo Al Ahly. Akamaliza huyu mwingine anaitwa Harmonize Platinum. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zilienda kucomment chini yake, lakini mjadala mpya ulikuwepo ni moja ya wachambuzi nchini Tanzania, Jemedari Saidi. Huyu ni moja ya wachezaji wa zamani wa mpira wa miguu Tanzania, lakini pia kwa hivi sasa anafanya kazi ya uchambuzi. Yeye akaposti msimamo ambao ulikuwa unaonyesha Simba ambao kwenye msimu ambao walishika nafasi ya kwanza kwenye kundi ambalo lilikuwa lina National Al Ahly, lakini AS Vita pamoja na Melek. Posti nyingine mbele yake akaweka ile caption ya Haji Sunday Manara ambayo ilikuwa inaeleza Young Africans ndio timu ya kwanza kushika rekodi hiyo. Akaandika caption ambayo bila shaka yote alikuwa anamjibu Haji Sunday Manara, na inakumbuka kwamba watu wawili hawa wamekuwa wakitajwa katika ugomvi mzito ama katika kupishana kwa kauli kwa watu wote wawili, ilikuwa na maana Haji Sunday Manara pamoja na Jemedari Saidi Kazumali. Kazumali bwana ameandika caption ambayo inasomeka hivi: Simba ilifikisha alama 13, akaweka ndani ya mabano 13 kwenye mashindano ya vilabu kupita yote barani Afrika. Akaendelea kuandika kwamba ukisikia mpuuzi yoyote anakuambia alama 13 za Yanga kwenye kombe aliloliita la Luza, akaweka hapo fungua semi na funga semi. Akaendelea kuandika kwamba kuwa ni rekodi ya taifa na hakuna klabu yoyote Tanzania imewahi kufanya hivyo kwa mashindano ya vilabu Afrika. Mkalie mbali na mpuuze tu, kwa kuwa inawezekana ni kweli wenye akili wawili tu huko aliko, kama alivyowahi kusema yeye mwenyewe. Akamaliza kabisa kwa kuandika kwamba hawa ndio wanaitaga press, eti wamewazidi waandishi kwa kuwa wao wanafanya tafiti. Pumbavu kabisa. Bin Kazumali Mtipa, the voice of voiceless. Hicho ndicho ambacho amekiandika Bin Kazumali ama Jemedari Saidi, mmoja wa wachambuzi nguri nchini ambao wanachambua soka, akimrekebisha ama kumkumbusha msemaji wa kikosi cha Young Africans Bwana Haji Sunday Manara baada ya caption yake kuvamiwa na watu wengi ama kumjia juu watu wengi baada ya yeye Haji Sunday Manara kusema kwamba Young Africans wameandika rekodi mpya ya kufikisha pointi 13 kwenye mashindano ya Afrika na kusahau ya kwamba msimu ambao Simba alikuwepo katika kinara cha kundi ambalo alikuwepo na National Al Ahly, AS Vita pamoja na Melek, ndio ambayo ilikuwa klabu ambayo ilifikisha pointi hizo 13. Kwa alikuwa akimkosoa kwa njia hiyo, lakini pia umeona hapo caption ya Jemedari Saidi imekuwa ina ukakasi mkubwa sana, akieleza kwamba Haji Sunday Manara mara nyingi sana kwenye press conference zake anaeleza kwamba yeye ndiye mwandishi ambaye anafuata tafiti. Bila shaka yote alisahau kwamba Simba Sports Club walifikisha hizo alama 13. Hicho ndicho ambacho kimejiri baada ya Young Africans kukusanya alama 13 na mpaka hivi sasa tunavyozungumza yupo katika kilele cha msimamo wa kundi D ambapo ana pointi zake 13 ambazo amezitimiza, lakini mjadala mkubwa ni Haji Sunday Manara pamoja na Jemedari Saidi Kazumali, mmoja wa wachambuzi nguli wa michezo Tanzania. Usisahau kusubscribe Bonatv, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote unatupata kama Bonatv ili kuyapata yote yale ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Golden Boy James Ebo, hadi wakati mwingine.